Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Of course kuna drama nyingi ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kunako ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi especially kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya kitu hicho ni pamoja na issue ya Zari. Tunafahamu Zari ni mama wa watoto watano, lakini watoto wake ambao ni wadogo sasa hivi ni Princess Tiffah pamoja na Nillan ambao walizaa na Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Sasa kuna moja ya picha ambayo ilipostiwa kupitia akaunti ya Nillan ambayo of course tunafahamu akaunti hiyo anairan Zari mwenyewe ambaye ndio mama wa watoto. So kupitia Instagram Zari aliposti picha ya mtoto akiwa amekaa na kuandika maneno haya: "Decided to wait for my Yufa outside cause I'm super excited to go to school." Huyo ni mtoto wa Zari ambaye ni Nillan, na ilipostiwa picha yake akiwa nje ya nyumba na kuandikwa ujumbe huu hapo. Lakini baada ya kuwa imepostiwa ile picha, kuna moja ya shabiki kutoka Tanzania of course aliandika ujumbe wake pale chini, na Zari akaamua kumtolea uvivu huyo shabiki. Aliandika ujumbe unasema hivi: "Ila Zari, unawalea watoto wako vizuri sana, ila kitu kimoja tu, hauwaviki nguo vizuri. Wanazo nguo ila hawavai vizuri kama wewe. Watoto wazuri mashallah, wakivaa vizuri kila siku watazidi kuwa wazuri." Sasa kitendo hicho cha huyo ushabiki kuweka maneno hayo kilimfanya Zari kidogo aamue kutoa maneno yake, na akaandika ujumbe huu: "Mtu unakaa kwenye joto kali, leo unanishauri namna ya kumvalisha ama ya kuwavalisha watoto kwa baridi. Learn to mind your own business sometimes. Ukishindwa njoo uwalee vile wewe unataka. Asante." Kwamba ukishindwa njoo uwalee unavyotaka wewe. Uone ujumbe ambao Zari aliandika kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Nillan, akimjibu mmoja ya shabiki ambaye alikomenti pale na kudai kwamba hawa watoto hawavishwi vizuri kama mama yao jinsi ambavyo amekuwa akivaa na kupendeza. So unaweza ukatoa maoni yako pia kuhusiana na hiyo comment ya Zari. Of course fikiri kama huyu shabiki alikuwa anajaribu kumcriticize, lakini alikuwa anajaribu kueleza kwa mujibu wa kile ambacho anakiona. So Zari kamwambia, bwana, wewe unaishi Dar es Salaam kwenye joto, so kama unaishi kwenye joto maana yake ni kwamba huwezi ukamshauri yeye ambaye anaishi sehemu ambayo ina baridi all the time. Unaona bana. So unaweza ukatoa pia comment yako hapo chini at FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili uzidi kupata mastori mengi zaidi ambayo tunakuwa tunakudondoshea hapa. Keep in touch na FJTV.